Hatuna. Tutajitafutia matatizo. Sisi hapa tukifika hapa nini, tukiona sehemu moja tu hata kwenye tuta kidogo kaminya kidogo tu, sisi tuna drop, tunadoroka ile tunawaacha hawa.
Mm.
Sijui umenielewa vizuri?
Mm.
Baridi. Wao wako wawili sasa. Huku yuko yeye na mwenzie wanafanya patrol zao usiku.
Mm.
Sisi tuko nyuma. Kweli mwanangu chuma ikaenda ile ikaenda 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 ikaenda. Kufika sehemu moja nikaona yeye imepunguza kidogo mwendo, kuna kituta. Nikamwambia mwanangu wewe hapa kuna kituta hapa, anza kushuka wewe mwanangu, akiminya tena shuka mdogo mdogo, shuka bonyea kwa chini tena kwa sababu huu usiku. Na mimi shuka afu jipigilie kwanza kwenye poli tena kidogo. Na wewe jipigilie. Si umenisoma vizuri? Afu na mimi tena nitashuka nitakuja nitajipigilia. Kwa sababu tunachokaribia hicho sehemu nilipomtajia tushaanza kupakaribia na paona pale. Kwa hiyo na imani tukifika pale sasa wale watataka wajue tunapokaa wapi ndio watupeleke.
Mm.
Kweli mwanangu Ucha akafanya hivyo tu, akafanya kama nilivyopanga yani. Kweli wewe kwenye tuta mzee akaminya kidogo, mwanangu Ucha akabonyea pale kile karuka, katulia. Wakati anaruka sasa yule hajamuona kule kwenye setimila ile hajamuona.
Mm.
Wao hawana mawazo kusema waangalie hizi setimila na nini huko. Kweli mwanangu akahudumiwa pale akadondoka, akakatulia kwenye lami pale kidogo, akawa ameiacha gari imesogea kidogo, na mimi pale tena na mimi nikaenda, yeye akashuka, kaingia kwenye kijipoli, na mimi nikashuka pale nikaingia kwenye kijipoli. He, nimeangalia gari mbele, nimetulia sasa kwenye kijipoli hivi. Naangalia ile gari mbele pale, imeenda mbele na ikafika ikasimama. Kusimama kashuka yule mzee, namuona anawasha tochi.
Watu majini
Watu majini au vipi? Wako wapi? Anaangalia kwenye kipoli hivi. Mimi nikamwambia wewe mwanangu, njoo upande wa huku, afu ile tujifiche, si unajua tuingilie kwa ndani tusepe.
sepe.
Kweli mwanangu akavuka upande wa huku nilikokuwepo mimi, naona wale mzee wazee kama wasisi tukafanya watu majini au wapo hapa hapa, yani tumewacha kuna question mark, wao watu hawaelewi. Si unajua zile.
Mm.
Basi mimi mwanangu Ucha akaja upande wa pili, nikamwambia wewe, hebu twende tuingie huko sehemu yote kwa tukafika tukajipigilie kwenye kijipoli hicho mwanangu.
Mm.
Tukaenda mzee tiki, tukafika mzee kuna sehemu mzee tukapanda zetu juu ya mti mzee kidogo tukajipigilia pap kwenye mti. Tukajipigilia zetu kwenye mti. Wale wazee mwanangu ile tukawa naona ile kule tena unaona tena mataa mataa tena. Mataa mataa wazee wanatafuta. Basi mwisho wa siku wakabullshit, si unajua zile, wakajichenga zao na patrol yao tena.
Mm.
Sisi tukawa tumetulia kule. Nikamwambia mwanangu hapa tusitoke saa hizi tena. Hapa sisi tutulie mpaka kutakapopambazuka hapa. Tuanze hii safari yetu tuianze hata na wanakijiji. Sijui umenielewa vizuri, yani tuwe tujichanganye changanye kidogo na watu. Kwa sababu sasa hivi nikisema tutoke wenyewe tuanze safari yetu tena mdogo mdogo hivi huku tunatembea, mwisho wa siku itafika sehemu tena watakuja kutukamata tena, watakuja kutuchukulia maelezo, afu hapo tena itakuwa tena haina kuelezana. Mwisho wa siku itakuwa nyinyi kwa nini mmekimbia pale? Kwanza leteni mipango yenu, maswali yatakuwa mengi zaidi. Mwisho wa siku ndio tutakuja kujulikana sisi wageni, afu tia kule. Kwa hiyo tunyuti hapa hapa kwanza tusikilizie. Kweli mwanangu ikabidi sisi tulie pale mpaka kukucha asubuhi. Asubuhi kumeenda mpaka asubuhi kumepambazuka pap. Tunaanza sasa kujichanganya na watu wapita njia asubuhi, wakulima. Si unajua Mozambiki naye bado kidogo nyuma nyuma.
Mm.
Mtu unamkuta na jembe lake nini, yeye anaenda zake shamba, si unajua zile. Hasa jinsi tulivyovaa sisi ile kibegi nini, wengine wanashangaa. Hawa wanaenda wapi? Si unajua. Yaani tuko tofauti na wanakijiji.
Mm.
Tuko tofauti na wanakijiji. Na kila kijiji tunachopita watu kabisa wanajua kabisa hawa wageni.
Wageni hao.
Sijui umenielewa vizuri?
Mm. Mm.
Hawa watu wageni hawa. Basi tumeenda iko hivyo mzee, mdogo mdogo tunaenda, tumefika njiani, mwanangu tuweke kambi kidogo hapa. Tunaweka kambi kidogo, tunatweta, si unajua mwendo wa kutweta. Tunapumzika kidogo huku tunakula na vyombo vyetu kidogo, hivyo hivyo. Safari yetu mpaka ikaingia pale mjini pale. Umenielewa, mjini Sidadi hapa. Kafika sasa mjini Sidadi hapa nikaona hapa sasa mwanangu inakuwaje hapa? Ngoja kwanza hapa nimtafute kwanza shemeji yako, niende kwao na shemeji yako yule demu wangu kali yule. Mama wangu wa kwanza ambaye nilizaaga naye mtoto kwao sasa, yule alikuwaga mteja yule. Mwanangu wa kwanza akaja kafariki wa kike. Akaja akafariki wa kwanza yule. Ikabidi niende kwao sasa pale. Kwenda pale kwao nini, nikamkuta ndugu zake wengine nikamuulizia. Da, nikamwambia bwana, na yani jinsi nilivyoambiwa pale, majibu niliopewa pale, yani nikaa tena mwenyewe nikaishiwa hata nguvu yani.
Majibu gani ulipewa?
Yani ya kuhusu yule mwenzangu sasa nimuulizie yule mwenzangu.
Mm. Mm.
Da, yani niliishiwa hata nguvu yani. Nikamwambia bwana, huyo unayemuulizia alituaga sisi hapa, anatoka hapa anaenda kwa mme wake.
Sasa mume wake huko ambao uko South Africa, na ndipo alipotokomea huko huko. Kwa hiyo sasa wewe unavyotuulizia kama umekuja tena kutuumiza sisi kidonda. Sijui umenielewa vizuri?
Hakujua kama amekufa.
Ehe. Wao si baada ya kupoteza nao kwa muda mrefu, mimi ikabidi niende pale sasa. Labda ni mimi ndikupo najua hawa hawajapewa taarifa, hawajapata taarifa.
Mm. Mm.
Sasa mimi nilipofika pale nilikuwa nimekwenda ili mradi kwenda kuwapa na taarifa kabisa, kwa sababu ni muda mrefu nilikuwa sijatokeaga pale.
Mm.
Sijui umenielewa vizuri? Nilikuwa nimeenda pale sasa ili na mimi niwape taarifa kwamba bwana mwenzenu alipata haya na haya na haya na alikuwa anakuja kwangu. Sijui umenielewa vizuri? Nikwambia uji wangu pale. Sasa na wao wakawa wananiambia huyu mtu yeye naye alikuwa anatoka hapa anakuja kwa huko, wewe sijui ndio kwako wewe ndio mzee naye, na ndio alikuwa anakuja kwake na alikuja na mtoto na nini, na ndio alipotokomea huko huko. Hatukujua tena alipo, hatukupata taarifa yoyote na nini. Ilikuwa ajali ilitokea huko Nelspruit upande wa South Africa.
Mm.
Kwa hawakupata taarifa.
Na maziko yake ilikuwaje ile?
Hiyo alizikwa kule kule na serikali.
Azika serikali.
Wale waliopata ajali wanazikwa na serikali, wana ndugu wasipotokea. Alizikwa na serikali. Sasa mimi sikuweza kutoka pale tena niende tena kule nikachukua mtoto na yeye nizike tena, msiba mkubwa huu. Nikabullshit pale pale, alizikwa na serikali. Serikali inazika. Watu wote yaani wanaopata majanga afu wanakosa ndugu wanakuwa wanazikwa na serikali.
Mm. Kwa hiyo sasa baada ya kuambia sasa kama mtoto wao alifariki kwa ajali ilikuwaje? So ali react vipi yani?
Ile swala yani kilio, nimeleta kilio tena nyumbani.
Mm.
Ilikuwa kama nimeleta tena kilio nyumbani.
Nyumbani.
Sasa mimi nikamwambia basi baba wewe, kwa hiyo umekuja hapa? Kama mimi nimekuja hapa bwana, nilikuwa nimekuja zangu kuishi hapa. Nikamwambia basi poa. Kwa hiyo kama unataka kuja kuishi hapa ishi, lakini ndio hivyo. Mimi nikawa nimepewa pale chumba cha kukaa pale mimi na mwanangu.
Mm.
Japokuwa pale tena nimepewa taarifa hizo hapo, na yani kama nimewatonesha watu vidonda.
Mm.
Basi tena ikawa ndio hivyo, mimi asubuhi natoka, ikawa asubuhi natoka, ikawa asubuhi natoka nakwenda wapi sasa?
Pitia huko mm. Mm.
Nakwenda zangu maskani Mafalala.
Mm.
Natoka asubuhi nakwenda zangu maskani. Natoka asubuhi naenda zangu maskani. Maskani pale Mafalala sasa nikawa nakwenda pale najimix kwenda kula kula vitu vyangu tena mdogo mdogo. Najimix naenda kula kula vitu vyangu, najimix pale naenda kula kula vitu vyangu. Si unajua zile maisha yale yameenda pale ya kuwa nakula kula kitu.
Eh. Na uchi ulikuwa na kipindi kile.
Uche si nipo naye pale, tumetoka zetu wote huku zetu Zimbabwe, tumeelekea zetu pale Ubanguni.
Mm.
Tupo naye na hapo yeye nilipoenda naye pale ikabidi tuwe tupo wote kwa pamoja sasa.
Mm.
Uche tukawa tunaishi zetu pale na mwanangu Uche, tunaishi naye, tunaishi pale. Asubuhi tunatoka tunakuja zetu huku town, umeona bwana. Nikampata pale rafiki mmoja, janki mmoja anaitwa Munishi.
Mm.
Yule janki anaitwa Munishi alitukubali tu kutokana na sisi wenyewe tu jinsi tulivyokuwa machuzi yani. Sijui unanielewa vizuri.
Mm.
Yule Munishi alitukubali jinsi tulivyokuwa machuzi.
Mm.
Alitukubali jinsi tulivyokuwa machuzi. Alikuwa na nyumba sehemu moja inaitwa Sabrina, kachua ulisi wa baba yake.
Mm. Mm.
Kachua ulisi wa baba yake pale Sabrina. Si unajua zile.
Mm.
Yule mtoto Munishi yule bwana akawa katukubali jinsi tulivyo, jinsi tunavyoishi yani mimi na mwanangu yule.
Mm.
Akawa katukubali, akawa katuzimia nini bwana, mnaonaje kama vipi mje kuishi kwangu? Kama bwana sisi tuje kuishi kwako, sisi wenyewe hapa hatuna kitu, tunaishi zetu ukweni, si unajua zile.
Ukweni. Mm.
Tunaishi ukweni, sisi wenyewe hatuelewi, hatuna kitu, tunaishi ukweni. Basi poa, kama vipi ameni hapo kwangu mje kuwa mnaishi kwangu.
Kwangu.
Kweli ikabidi sasa sisi tutoke kule tena ukweni kule tulipokuwa ukweni, ikabidi tuende kuishi kwa yule mwenye Munishi tena, huyo janki mmoja wa kibangu bangu.
Mm. Mm.
Ni maana kama eneo ya Sabrina pale. Kweli tukawa tumeenda kukaa pale maeneo ya Sabrina, huku tunatoka asubuhi tunaenda zetu maeneo ya pale nini pale wapi Mafalala.
Mm.
Tunaenda zetu maeneo ya pale Mafalala mwanangu, tunaenda zetu kula zetu msuba kama kawaida yetu. Tunakula mtetu, tunakula zetu msuba kama kawaida yetu.
Mm.
Mitikasi hatuna bado, hatujapata mitikasi yote pale. Umeona?
Mm.
Hatujapata mitikasi yote, ikawa tupo tu pale. Tumekaa kaa zetu pale, ikawa tupo. Huku tunaendelea kupema pema tu, asubuhi tunatoka, yani kama vile tunatoka tunaenda kazini.
Mm.
Kazini tunafika zetu maskani pale, kukawa kuna videi waka dei waka tu vya kwenda huku na kule, si unajua zile kuchukua kazi kupeleka kule, ndio videi waka videi waka vya pale.
Mm.
Yaani hakuna kazi kusema ya muhimu ya msingi ya maana zaidi ya videi waka vya ngoma.
Mm. Dei wake wa ngoma.
Kuchukua kazi kupeleka huku, kuchukua kazi kupeleka huku, basi tukabidi sisi maisha yetu tuanze tena pale.
Mm.
Mm.
Sijui umenisoma, ikabidi si maisha tu yaanze pale na mwanangu Uche. Tunatoka tunakuja kushinda zetu mafalala, tunashinda zetu mafalala huku tuna discuss jinsi gani maisha yetu yatakwenda. Sijui umenisoma vizuri, tuna discuss maisha yetu tutaendesha vipi hapa. Huku gari tena ndio hivyo lishawaka tena, yani mdogo mdogo ndio hivyo. Nakumbuka pale sisi tumetoka tuko na buku 200 tu ya Kinyamwezi ya Kizimdola.
Mm.
Buku 200 ya Kizimdola tu ambayo alishindaga kwenye nini mwanangu Uche.
Uche.
Alishinda kwenye namba 3 zile.
Mm.
Kwenye nini wanaita lunch time, tea time.
Chitema.
Tea time ndo aliposhinda yeye mwanangu Uche. Kwa hiyo tumeingia na kile kihela chetu tukajikuta pale kimeisha.
Mm.
Kile kihela kikawa kimeisha, ikawa hivyo sasa. Sometimes yule mwanetu anatustua nini ile, anatuwezesha, anatugia nauli, tunapanda daladala wote. Yeye anajua sisi tunafanya kazi, yule janki aliyotuchukulia hapa.
Mm.
Anajua sisi tunafanya kazi. Nikamwambia mwanangu Uche hapa, sikiliza hapa, sisi unaonaje sisi tuanze kuwa tunawaibia hapa, kwa sababu au kama tuanze sisi kuwa tunakaa tu, huyu janki atakuja kutuchoka. Sijui umenisoma vizuri. Huyu janki huyu atakuja kutuchoka baadaye huyu, afu atakuja kuwa sio hapa, atakuja kutufukuza kama mbwa hawa bangu bangu hawa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikawa saa asubuhi si pale mwanangu tunatoka tunaenda zetu Basha sasa. Basha kuanza kupiga ndole, kuiba, yani wizi. Tukawa tunaenda zetu town pale ile kupiga piga ndole ile, nikipiga ndole mwanangu au nikichomoa hata tambo kupiga vibaya nikichomoa namtembezea mwanangu. Si unajua zile. Basi kawa tunashuka zetu town chini Basha kule. Maeneo ya Basha, Basha ndio town yao Mozambiki pale.
Mm.
Mozambiki ni town yao ndio inaitwa Basha.
Mm.
Kama vile Dar es Salaam Kariakoo hapo Basha. Tuenze tu Basha mwanangu, tatu tunatoka tunaenda zetu Basha. Basi mimi nikifika kule Basha misele huku na huku pap nimeingia, nikiingia sometime dukani naweza nikwambia bana nige kile, nige kile, nige kile. Sasa wewe kitendo cha wewe muuzaji kwenda kuchukua kile, mimi huku natia makono, si unajua zile.
Mm. Mm.
Natia makono sometime kwenye draw huku, natia makono sometime kwenye draw huku na ficha.
Naficha. Mm.
Kawa ndio hivyo mzee, tukiingia dukani na mwanangu, au sometimes natia makono na mpasia mwanangu, si unajua zile.
Mm.
Tunaangalia duka ile ile kidogo ile na movement. Sasa hivi pale hamna movement, yuko peke yake baridi. Twenzetu. Naanza kuingia mimi mule. Kianza kuingia mimi, naanza kile bei gani? Kile pale bei gani? Ile pale basi katika mazungumzo hebu nitolee ile, nitolee. Basi yeye anapokwenda ananitolea kile pale ile, mimi kutana natia makono, ndio kwa wizi wetu huo. Sasa kumbe kwenye maduka mengi hapa town yanakuwa yana kamera. Sio umenisoma vizuri? Wizi ule ukawa umeendelea, tukitoka sasa ni kitendo cha kumaliza ushapiga sasa. Tap umetoka dada kuvuta draw sometime anataka amrudishie labda mteja change au anataka aweke hela, Hamad anakuta empty sometime moja.
Ente.